Taarifa kutoka Qatar inasema kutovaa barakoa ni kosa linaloweza kusababisha ukafungwa miaka 3 jela. Serikali imeanza kutekeleza adhabu mpya ya kifungo cha hadi miaka 3 jela au faini ya takriban shilingi za Kitanzania milioni 127 kwa watu watakaoshindwa kutii agizo la kuvaa barakoa katika sehemu zenye mikusanyiko. Hatua hiyo imeanza kufanyiwa kazi huku misikiti, shule na migahawa ikifungwa ili kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ambao hivi sasa umekuwa ni changamoto kubwa duniani kote. Adhabu hizi hazitawahusu madereva watakaokutwa wakiendesha magari huku wakiwa peke yao ndani ya magari yao. Lakini pia hadi sasa nchi hiyo ina visa vya korona zaidi ya 32,600, vifo vilivyotokea ni 15 na wagonjwa waliopona ni 3,356. Katika kipindi hiki cha maambukizi haya ya virusi vya korona, kumbuka kuzingatia mambo yafuatayo: kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono wako unapokohoa au kupiga chafya. Hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako, na baki nyumbani kama huna mizunguko ya lazima. Lakini pia epuka kugusa macho, pua au mdomo wako kama mikono yako sio misafi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu SamMisago. Hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.